Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa ninazungumza katika mkoa wa Rukwa, mkoa ambao unalisha zaidi ya 70% ya Watanzania pamoja na kanda ya Nyasa, naomba nizungumzie swala moja linalohusu mbolea ambayo inaitwa mbolea ya ruzuku. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbolea ya ruzuku badala ya kuleta nafuu kwa wakulima imekuwa ni mateso na vilio na mwiba kwa wakulima. Changamoto ni nyingi katika mfumo mzima wa usambazaji, ukianzia upatikanaji wa mbolea. Mbolea ya ruzuku imekuwa kama madawa ya kulevya, ili uipate lazima ufanye kazi kweli kweli. Wananchi wanasafiri umbali mrefu zaidi hata ya kilomita 100 kutafuta mbolea. Lakini pia mbolea hii haipatikani kwa bei iliyowekwa ya 70,000. Wananchi wananunua kwa zaidi ya 120,000 mpaka 145,000. Uongo kweli? Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mfumo mbovu wa usambazaji, lakini pia wasambazaji ni wachache, na hii imefanya wananchi kupanga foleni, kulala siku kadhaa wanapokwenda kwenye halmashauri na wilaya kwenda kutafuta mbolea. Lakini pia ikipatikana haipatikani kwa wakati. Ninaambiwa mkoa wa Rukwa mbolea ya kukuzia imechelewa. Hii itaondoa tija ya mavuno ya wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo ni changamoto kubwa, serikali imeshindwa kulipa malipo ya wazabuni wanaosambaza mbolea ya ruzuku mpaka Januari mwaka 2023. Wazabuni wanaosambaza mbolea ya ruzuku wanadai shilingi bilioni 325. Lakini cha ajabu kabisa, jambo la ajabu kabisa, serikali hii ya Chama cha Mapinduzi katika bajeti yake ilitenga shilingi bilioni 150. Lakini kwa miezi 6 wazabuni wanadai bilioni 325. Lakini kwa masikitiko makubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri wa fedha amechukua bilioni 86 kutoka Wizara ya Kilimo zilizopaswa zinunue mbolea, wameenda kulipa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Hii sio sawa, hii haikubaliki. Kwa kuwa wajibu wa serikali ni kutatua matatizo ya msingi ya wananchi. Tunaitaka serikali kupitia waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe aangalie mfumo mzima wa usambazaji wa mbolea ya ruzuku pamoja na changamoto zake na achukue hatua mara moja. Lakini pia tunaitaka Wizara ya Fedha kupitia Mwigulu Nchemba anayejiita mchumi wa taifa apeleke pesa zote za kilimo bilioni 954 zilizopangwa kwenye bajeti ya mwaka jana ili wakulima waweze kulima na kuinua uchumi, tukiamini 80% ya wananchi wamejiajiri kwenye kilimo na kilimo kinachangia 35% ya pato la taifa. Kwa hiyo kilimo ni uchumi, kilimo ni maisha. Asanteni sana Rukwa, nitarudi tena. Peoples.